Amenibadilisha. Kumbe tunafungwaga na adui kule Uislamu. Kwa kweli mimi sitaki tena Uislamu maana
Utaki tena. Umeamua kuokoka. Umeamua kuokoka mwenyewe. Yako wapi makofi kwa Bwana Yesu? Ameamua kuokoka. Ameamua kuokoka, kumfuata Haya, asante sana.
Na nimekuja hiyo tarehe 26 nikiwa naletwa na toyo narudishwa na toyo.
Maana ulikuwa huwezi kutembea.
Siwezi kutembea, natokea kwa Idi naletwa shilingi 6,000 narudishwa 6,000.
Kwa hiyo ulikuwa unatumia 12,000 kuja hapa.
Ndio.
Piga mara tatu shilingi ngapi? 30 na ngapi? Na sita mwenzako anatumia kuja hapa kumtafuta Yesu. Ehe. Na wewe ambao uko karibu utumia hata 100, unakaa tu unashuhudia kwa macho yako. Tuendelee.
Lakini kwanzia nimekunywa maji. Nakuja na mguu narudi na mguu.
Kwanza ilipoombewa maji ukayanywa.
Kabisa.
Sasa unakuja na miguu kutoka kwa Idi na unarudi na miguu bila tatizo lolote.
Narudi kabisa.
Wako hapo wale watu wanaompenda Yesu hapo zaidi. Hebu piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Yes, asante sana. Haya mama, Mungu aendelea kukuponya. Ehe, endelea.
Kwanza mimi yani nikishuhudia ni mpaka kesho, hapa ni pazuri.
Hapa ni pazuri.
Waliamini kukanyaga mafuta. Mimi na mume wangu tumeachana miaka 3. Jana amenipigia simu mume wangu.
Nani? Mume wako.
Mume wangu.
Mmeachana miaka mitatu bila mawasiliano.
3 bila mawasiliano wala Ndio.
Ehe.
Jana akanipigia simu, mume wangu nimekukumbuka.
Oh. Nimekukumbuka.
Naomba nije nikusalimie.
Naomba nije nikusalimie. Manake naomba nirudi nyumbani. Naomba nirudi wapi? Hebu piga Yesu makofi jamani hapo. Safi sana. Ukamwambiaje?
Nikamwambia, naomba unapokuja nyumbani naomba uniletee 160,000.